Mambo vipi? Welcome to Chizzi Podcast tena one more time. Another day, another week. Niko na mtu wangu wa power kama kawa, anaitwa Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Wagwan. Wagwan.
Buda boss, naona bado unazidi kufunga koti.
Ni aje? Eh,
Unajua sasa Jemo ameanza kutoa kitambi.
ni merchandise, ni ka merchandise. Hata nikitoanga ka kitambi mimi mazee. Ni.
Jemo ameanza kutoa kautambi hapo polepole. Na unajua tunakuombea mazuri brother.
Aha.
Tunakuombea mazuri yani. Mazuri.
Unfat.
By the way, mafans wamefika wapi? Uliniambia huko ume make milestone.
Ah, wanakuja.
Wanakuja kukuja.
Wanakuja na wachekingi.
Manze kama una watch video manze make sure umepromote wa Gen Z. Jemo pia channel yake pale. Ni jamaa wangana.
Mtaani TV Kenya.
Mtaani TV Kenya on YouTube, Mtaani TV Kenya on Facebook, Mtaani TV Kenya on TikTok.
Kila mahali.
Huyu jamaa wanga anatoa content daily. Mimi natoa content once. So ukitaka kuziona daily, unajua zile ma analysis.
Awali.
Jemo si unafanya hizo ma analysis on a daily basis.
Mi nazifanyanga on a daily.
Jemo anaamkianga content analala. Unajua mimi saa zingine sababu ya family business huwaga nashindwa kidogo. Lakini niko fiti brother. Wiki yangu imekuwa poa, mguu yangu iko fiti mzee. Nilipata unajua hizi zinaitwa scars of war.
Ulikuwa unatoa Echoes of War.
Karibu nitaguke hii uncle kwa maandamano. Maandamano ambayo ilifanyika like 10 days ago, ilifanyika kitambo kidogo.
25th.
So maandamano baada ya maandamano kufanyika, sasa tuko post maandamano. Unajua maandamano ilifanyika
Unasema 10 days ago ni ile ya date 17, ile ya Albert ama hii ya 25th?
hii ya 25th.
Oh, okay.
Hii ya 25th ni like tuseme 6 ama 7 days.
Ni 6 days ago.
Tuseme tu 1 week yani.
One week yani.
Tuseme a week.
Aha.
So post maandamano kuna mambo mingi sana zinafanyikanga. Si unajua? Kulingana na vile maandamano ilikuwa.
Ilikuwa.
Kama ni maandamano ilikuwa ya utoto, una expect Ichung'wah, Sudi, unajua wale watu wa kujipiga kifua. Wale walisema watafanya. Walifanya nini?
Hakuna kitu alifanya.
Tulingojea, mliona polisi wetu. Alafu ikikuwa successful, now the same guys but another story. Ile tunajua wale walipanga kuvunja
Na unajua sasa hata uzuri Kimani Ichung'wah at least anaweza display arrogance yake akiwa Kenya.
Yeah.
Sasa unajua Oscar Sudi yako international. Yaani ya Oscar Sudi ni ya kimataifa. Juu sasa Oscar Sudi nimemchekia kwa mahali tu ni kama amechukua Uber.
Siku hizi inabidi wachukue maubare. Siku hizi inabidi wachukue maubare sababu
Si ulicheki hizo video za kwa mahali kwa ka backbench hivi.
kwa ka backbench hivi na unaweza tela anaongea na uoga. Unajua mtu anaongea na ujasiri. Angojangi vita iishe. Anaongeanga kwa vi.
Kwa vita.
That's why maboxers unaambiwaga ongea kabla.
Vita.
Usije ukaanza kubonga kaa oi mei.
Imeisha.
So Sudi tulikuwa tuna expect hizo ma speech tarehe 24 usiku.
Ama hata 25 mchana, ama hata asubuhi.
Tukiamkia maandamano, unaona? Atuambie mtafanya nini? Sasa unajua hapo yeye ndiye anakuwa ring cheerleader. Watu wanaanza kuambia na tao. Unasikia vile Sudi anasema hatujafika.
Sasa inachemsha sasa.
Lakini sasa ukibonga kaa isha. But anyway, tukiongelelea mambo ya maandamano kuisha, lazima tugusie mambo ya Gachagua, mtu wa mlima.
Gachagua ndiye anaitwa financier.
Unajua tu kuna clip niliweka nini katika Facebook. Nilikata tu mahali padogo. Siko ushecheki hiyo clip, sasa iko over 100K views. Pale menye tulikuwa tunabonga story ya Gachagua, hizo ma slogan zake, they are very good in politics.
Hi cousin.
Buda, nimetukanwa huko. Hii sasa ni inaitwa intelligence kwa mlima. Hii ndio intelligence. One time ni hiyo ni policy gani?
So unajua hiyo jeshi huku inakuanga imejaa mbaya.
Unajua, but bado wacha niseme kwa wale ambao waliweka comment kule, bado mimi na believe ikikuja kwa maslogan huyu jamaa ako mbele ya watu wengi. But tukitoka kwa hiyo mambo ya slogan tuingie kwa maandamano. Si umesikia wamesema yeye ndio financier.
Wanasema yeye hata ndiye anakuja na magoons.
Yeye ndio kuja na magoons. Tunaongelelea Gachagua kwa wale watu hawana rada. So baada ya hiyo story kutokea kumekuwa na gumzo kubwa sana.
But hata sasa swali ni hata tukikuanga hapo kwa financier, wewe mwenyewe ulikuanga CBD. Gachagua alikuchotea ngapi hivi mazee?
Wacha niseme tu hiyo story ya Gachagua ni serikali, unajua serikali imefika mwisho. Mi niliingililia tao zile maeria za railways.
Nilikuja chini, unajua kuja chini kuteremka na Serena, hapo kuna kuwaga na ka shortcut ka State House unakamezea kale kakupanda. So hapo kulikuwa ni ngori juu ya ngori. Hapo ilikuwa
Makarao walikuwa wamejaa hapo.
pale ni maplane mzee, unajua Kasongo alikuwa ameingiza baridi. So watu wengi wale walikamna hiyo wing nakwambia, walivuka wakaenda pande ile pande ile ingine ya milimani, wakateremka na ile njia ya ukitoka sasa nikaa unatokea, unajua Uhuru Park iko hii side na Railways iko club iko hii side, hiyo njia inakuwa inaingia tao mpaka pale kwa Pastor Ng'ang'a.
Hata tukikwanga hapo kwa kunini.
So hapo ndio mahali watu wengi waliingililia.
Sasa unacheki hata ukisemanga story ya kuingiza baridi, unacheki penye Ruto alikuwanga ameenda hiyo day Kilifi. Kilifi unajua iko tu nje tu ya Kenya, like anafanya tu hivi yako.
Ai, hata helicopter si ilikuwa
Ilikuwanga tu standby, ilikuwanga.
si ulisikia hata alikuwa juu ya Manangos mbaya.
Kuna jamaa nilikuwa cheki pale X anaitwa sijui Kiprop, big up maze. Nilikuwa cheki akisema ati saa hizi Ruto ndege iko rada, kuna ndege imetoka State House ikaenda hivi ikakuja. Yani hiyo day sasa.
Na si ati ni mchezo, si ati ni mchezo baba. Wewe unaweza cheza kweli wewe?
Hiyo day aliingizia.
Wewe unaweza cheza kweli wewe?
Zi.
Wewe si ulicheki alikuwa juu ya Manangos huko?
Unacheki
Ama ukucheki alikuwa cheki juu ya Manangos?
kuna video nilicheki mazee, msee amezoom inakuwa ati alikuwa anabonga na Lagat, ulicheki?
Hiyo siwezi nikasema niliona, but niliona video ya Lagat akiwa KICC.
Hiyo sasa unacheki hiyo video Lagat akizumiwa akiwa KICC alikuwa anabonga na Tenje. Sasa hiyo story inashikanishwa na oh, Ruto pia tulimchekia akibonga na Tenje akiwa Kili. So inakuwa walikuwa wanabonga sasa wakipatiana.
Inaweza kuwa, you never know, inaweza kuwa, but mimi ile kitu yenye naweza nikasema uoga. Uoga mahali nimeionea ya Ruto na hiyo maandamano inakujia kwa kuwekelea Gachagua financier.
So bebedhe
Hiyo hapo ndio mahali uoga yake yote inakujia.
Gachagua hezi mazee. Hawa watu ni wengi.
Sababu watu ni wengi, watu ni wengi. Mimi naongea kama mtu ashalipo kwenda mkono na wanasiasa. Mkifika watu thao mjue mnafanyia mtu ako na pesa.
Mbaya.
Unajua? Because kitambo ilikuwa Ruabe. Sasa hii inachezea dhao. Ile ya Homa Bay nilikuwa naulizia street market value. Unakumbuka ile ya Homa Bay? Ile ya Stadi.
Ile watu wamelala wamekesha huko.
Wakasema inachezea dhao mbili. So siku hizi ni pesa mingi. So ndio upeleke watu dhao mbili ama dhao moja mahali. Hiyo ni pesa ngapi unatumia?
Yuko maziwa.
Haya, na usisahau watu wengi hawananga Ferrari. Watu hupiga hizo shughuli. Ndio maana unaona wanaleta ngona mabasi za shule nini. Si unaonaga hiyo biashara, unaona ni biashara ya pesa mingi sana. So Gachagua hata kama ako na do but ana hiyo, unajua coordination ile ilikuwa Nairobi CBD. Majenzi wali attack CBD kutoka all corners. Hii side ya West kuna wale wanakam. Hii side ya Nyayo Stadium kuna wale wanakam.
Thika Road mazee.
Hiyo side nimekwambia Thika Road kuna wale wanakam wakikujia na Globe. Hii pande ingine sasa ya Majogoo Road kuna wale wana. So hao watu wote, hiyo coordination yote unaona ni kama mtu mmoja anaweza fanya, eh?
But unajua sasa hata penye story iko ni okay, ni sawa hata ni Gachagua ameorganize Kanairo.
Eh?
Tuseme tu si Gachagua alisema yeye si poor man. Tu assume tu hata ni yeye.
Yes.
Okay, si yeye but tuna assume tu. Unajua maandamano zilikuwa zina happen 26 counties.
Yes.
Sa 26 counties, unafaa kukua mnoma kuorganize aje shughuli.
Unafaa kuwa mnoma, alafu pia unafaa pia kujua hii story kule imetoka. Unajua ukitaka ku understand politics, understand propaganda. Propaganda zinaanzishagwa ndio wajue vile wananchi wanataka. So wanaweza tu pamoja leo, ile yenye itashika. Zote ni propaganda, but yenye itashika ndio wataenda nayo.
Nayo.
Last year, wacha tuanzie last year. Maandamano ilikuwa last year. Gachagua anaweza sema bado walikuwa kwa gava. Walikuwa wanavurutana na Ruto lakini bado walikuwa kwa gava. So maandamano ya last year kizungumkuti ilikuwa kiongozi ni nani?
Haikuwa inajulikana. Kuna Kasmuel
Sababu maandamano kama hizo, remember these are guys who organize these things. So wanajua how difficult it is kuorganize watu.
kuorganize maandamano.
So wakiona watu wanaelekea, ilikuwa ni Ngiriso ama Ngiriso, unajua watu walikuwa hata karibu mita.
Hey.
So wanaanza kujiuliza nani ako na that power, because to them that is power.
Na ndio maana ile hiyo time hata watu walikuwa wanaabductiwa kama huyo president huyo Law Society huyo Okayo Joshua alikuwa anasema ati aliulizwa tu swali moja, nani alikuwa na finance?
Nani alikuwa na finance? Because kwa politician kama Ruto, Murkomen, Sudi, this is now wanaona there is a new player in town with money to organize people, na lazima tumalizane naye mapema because according to them hakuna mtu anaweza toka.
Mapema.
Na hii ni reasoning yenye unaweza ona ni kama ni uongo, but hivi ndio wanafikiria.
Hakuna mraia yote inaweza toka kwa keja bila because au ujaribu na inakataa.
Kulipwa.
Na hao ni Wanaambiaga watu kujeni, inakataa.
Inakataa. Viongozi.
So mkutano zao zote waga wanalipa wasee kuzuia hiyo ibu wasee kukosa kama. So last year 2024 maandamano ikafanyika yenye haijai onekana Kenya, unaona? Wakajaribu kusema ni Kasmuel, wakaekelea Morara, wakajaribu kusema hata hao mavijana pia wakaanza kuroll ni kama hao ndio the dons. Unakumbuka akina Kasmuel alikuwa anawabadilishia masuti.
Kasmuel mazee asubuhi, unajua Kasmuel kuna time alikuanga sasa anapigiwa na producer wa KTN, then bado anaona wa Citizen.
Al Jazeera au kata ndakupigia wewe, niko Sky News UK.
Kata ndakupigia.
Manzi anatokea pale, unapata anasema the Kenyan youth have come to a realization.
Kwanza saizi unajua ako America.
Unajua waka alikuwa anabonga, ulikuwa unachiki baka anabonga ni kama viongozi wa taifa.
Tom Mboya, hiyo sasa alikuwa anaitwa Tom Mboya.
And then sasa Morara come through manzee jo, mpaka sasa nyinyi mavijana mkambaiandae.
Saizi Hamisi kumchangia. Unajua saizi Morara nimecheki yako Burkina Faso.
Alichangiwa, si ati wewe hukumchangia.
Watu walimchangia, watu walimchangia.
Wako Burkina Faso?
Ako Burkina Faso, Ouagadougou, hiyo mtaa.
Ouagadougou. Anakaa chini na nani?
Na Traore.
Na Traore. Sasa unaona hiyo ilizaa wale na serikali at first ikafikiria hao ndio leaders. Juu nakumbuka Morara alikuja mpaka kuwa beshte ya Gachagua. Unakumbuka hiyo time? Wakamvuruta karibu kumleta ni kama sasa yeye ndiye ata represent what? The Gen Z.
Majenzi.
But sasa ikakuja kuwa ni uongo. Hawa vijana hakuna mtu aliwaongo au walitokea tu kivyao. Na unajua sasa in politics watu wapendi kudeal na unknown enemy. So unaelewa? Unajua hiyo ni high stake.
Hata kudeal na mtu ano ni ngumu banze.
Kudeal na mtu hajulikani ni ngumu. So vile walijua si Morara na wakajua si Kasmuel, because tayari Kasmuel ako saidi ya Rao. Lakini bado maboys wanasema hawatambui ODM. Si alikuwa amewekwa youth, ni youth league ama ni nini?
Si hata kwani saizi bedhi ameenda US kudu?
Sasa sio si anaficha makucha.
Kasmuel.
Si hao ni watu walijua ile kitu itafanyika mwezi wa June. Walijua ile kitu itafanyika mwezi wa June. So wakaongea na wase wa ODM, take him to America so that now those protests can be squatted.
Asikuwe na anything to do.
We have solved. Sina kwambia hao ndio vile hao wasiofikiriaga. So ika happen. So vile ili happen mara ya pili, mimi nimekuwa kwa zote mbili, na hii ya pili nilipatia na mpaka analysis yangu pale katika X. Nikasema mavijana wameshajua sasa. Ile ya kwanza ungetel ni maamacha. Unajua pia maandamano kuna vile hufanywa.
But hiyo wase walikuwa rada.
Hii ya pili, buda, mavijana sasa wamemachua. Because unajua kuna vile maandamano huanga inafanywa. Maandamano huanga ni kama ile, ushaona ile kamba watu hujivutaga. Ile unavuta huko na nyinyi mna tug of war.
Tago 4.
Unajua tug of war bila skill. Unajua kuna skill. Huwezi enda kama umeshika hivi utaangushwa.
Kuna yenye nilicheki hapo Squid Game skills.
So ai, kuna skill baba. So katika hiyo tug of war, wacha sasa niweke kimaandamano style. Mnaendaga mnapata Thika Road imefu.
Imefungwa.
Na wakarao wako pale. So nyinyi ndio mjue vile mtapita pa. Mjue vile mtapita pale. So last year walikuwa wamelemewa, unajua? Juu walikuwa wanapanga panga, wanachukua tu madimanga, wanatupia makarao. Lakini sasa hivi wamepata ujuzi ya mabazenga kama sisi tukiwa pale kwa streets. Nawaambia ujuzi ni kufunga road. Unajua inakuanga tu, hiyo ndio inaitwa ku gain ground kwa maandamano. Because sasa zile madimanga zinakuanga bigi mkiweka kwa road and then mzunguke ile pande nyingine, makarao wakiona mmeenda kuweka huko, wewe utoka teke. Because sasa unajua itakuwa wako na lori yezi mu yezi.
Sam mwako na mwako.
Na watakagi hiyo bako. Unasikia, weka nyuma, kidogo, angalia huko. Wanarudi reverse. Huko ukaga mahali wanaweza. Basically maandamano makarau kama mahali wanaweza.
Hepa.
Ukienda tao utapata hapo GPO kwa raunda.
Kwanza hii mwezi umecheki
Si unaelewa hizo raunda vile.
wamehepa mara kadhaa kwa hii maandamano imehappen juzi.
Si uliona ile video ya kale kamoja kalibaki. Kale karao kaliachwa na lori.
Lakini sasa unajua noma ni ati yeye alikuwa amekaa mahali mateke ziupita kila.
Ai, ai, ai. Si unaona hao walihepa. So niambie kama hiyo barabara ingekuwa imefungwa huko mbele. Unajua wote unaona vile mbogi ilikuwa imekaa, mbogi imekaa mkukaa.
Wangeshikwa wote.
So maboys hii maandamano walikuwa washa master the game.
Na wewe ukiwa town kuuliza juu tao kulikuwa na magoons na au magoons wako associated na Gachagua. Wewe ulicheki goon hata mmoja?
Mimi sikuona goon hata mmoja.
Kwanza ulikuwa ngatao kutoka saa ngapi hadi saa ngapi?
Mi tao nilienda, nilitoka hapa saa 4. Nilienda late because by saa 4 walikuwa shafunga baka hapa DOD. Walikuwa shafunga baka huku sasa.
Wewe sani umechelewa.
Walikuwa so mi kutokea hivyo nikaona wamefunga DOD lakini wamefungia tu ma 3. Tu personal tunapita. So nikachukua ka Uber nikateremka tekete. Kuteremka tekete.
Ulikuwa umeinvest.
Nilikuwa nimeinvest mbaya.
Na wewe umezeeka uko na tabia za Gen Z. Unajua Kimani Ichung'wah alisema ati Gen Z ndio wanachukua Uber, cabs to maandamano.
Niliangalia nikaona ni Madrid zinafungiwa because makarao wale walikuwa pale walikuwa wameambiwa mkae mkijua watu ya matatu.
Ni patriotism. But hizi cabs pia wangeangalia tu, shuka wewe.
So kufika pale Integrity, tukaona wanakuwa directed pande hii ingine. Unajua sasa kabi ikiwa na mtu mmoja hauwezi shinda ukisumbuliwa, jua wajui wewe ni nani, unajua. So tukaingililia side ingine, niliingia tao na nikatoka. Juu niliingia tao juu mimi nilikuwa tu content creation, nilikuwa naangalia tu rada vile kuna kaa. So nikaingia nikaweza kujua plan ya makarao. Plan ya makarao basically ilikuwa wale wataka mapema wafungiwe because saa makarao walifukuza mandae. Sasa ikabaki tu ni protester wanavunjwa tu. Unajua hiyo ni mpango walikuwa wamepanga, and then sasa wale wako kando wamezuiwa wasifike. As in reinforcement tu, mnasukumwa mkienda kidogo, unajua ni maboys. Mnaona mmeachiwa mko karibu kuingia tena mnarudishwa. As in walikuwa walijua kucheza cheza na maboy. So ni maboy kidogo waliingia tao. But jeshi kubwa ilikuwa imezunguka tao. CBD kulikuwa na say, unajua over 100,000. Yeah.
Hey. Na sasa mimi hata kitu nilikuwa naangalia ni hiyo crowd ingeshikana, hiyo mbogi ingefika Arwabi, si ndio?
Yeah. Ingefika mita.
Ingefika mita, ilikuwa mbogi kibao hiyo design.
Because kuna mbogi kama nne.
Unajua mimi nilikuwanga tu hapo Roysambu.
Kuna mbogi kama nne. Thika Road kuna wale walifungiwa na huko kwenyu. Na huo hawakutoka na huko mamtaa. Haya, kuna wale walikuwa washakaribia Ngara.
Juu kama hapo Kasarani kulikuwa na lori ka tatu hivi hapo hapo tu kwa entrance tu ya Kasarani police station. Lori ka nne hivi like hata huwezi toka.
O ile chuo ya kuteremka na huko ama. So huwezi toka Kasa.
Hizi malori za makarao nne hivi mpaka saa mimi nakushow nilitokea tu hapo, nilikuwa live tu. Nikasikia nimeambiwa wewe kijana wacha nikaeka tu tenje teke kwa mfuko. Nikasema unajua wameambiwa wa shoot, naweza sikia tu pia waamue kunishoot, mimi pia nilikuwa na washoot.
So walifungia by the time inafika half day walikuwa wanafungia watu mtaa. Si nimekwambia mimi saa 4 walikuwa washafika DOD. Unajua DOD iko wapi na tao mzee? DOD iko mbali sana na tao. So by the time inafika saa 7 walikuwa washafungia rende huko Ongwaro, unaona?
Haikuchomoka.
Haikuchomoka juu walijaribu kuchomokea huko Naivasha Road, kulikuwa na mashout out bla bla bla. So ni watu wamekuwa zaidi hata ya milioni. Milioni ingekuwa tao, ingekuwa ni ambush. So I think sasa wanaangalia wanaona hii movement bila kiongozi.
Ni ngori. Sasa ndio maana wame pinpoint Gachagua.
Hii wataekelea Gachagua hiyo ngori. We kama uelewi siasa, kama ukijua Gachagua sasa ndiye ataekelewa hii ngori.
Lakini sasa penye story yangu iko ni Gachagua anafaa kwenda Amerika, tuseme hata aende kesho na kuna maandamano date 7, itakuwa ni Gachagua aje?
So sasa unaona ile kitu wameanza kudu after hiyo news, wameanza kushika viongozi wa DCP. Unajua DCP iko na influence kwa Wakikuyu.
Imeanza kuabduct ama youth.
Iko na influence kwa Wakikuyu na hao Wakikuyu kuna mavijana wengi sana wadogo because chama ikikam ama influence ya chama ikianza kugrow, unapata kama wale majamaa wamejaribu kwa hizi machama zingine wakaanguka, wote ukimbilia kwa hiyo cha. Hata wale maaspirant wa mpya, wewe unataka sasa kuwa ka MCA, unajua unaangalia DCP sasa ndio kusema. So iko na mavijana wengi sana hiyo chama, wenye unaweza sema ni majenzi, na bado wamejitokeza kama viongozi wa hiyo chama. So wale ule wa kama Limuru.
Umecheki kwanza huyo mwenye ameabductiwa jana Limuru, Kawanjiru Peter.
Yes, unaona sasa, hiyo sasa ni serikali inafanya kazi. So serikali itashika majamaa wa DCP Kenya mzima, wenye hata si maeria za Wasapere. So ikishawashika hivyo, itatry kuoneshana hawa ndio walikuwa wanaongoza maandamano wapi? Mashinani. So katika ile game watapelekwa mpaka kotini. So Gachagua come out kuwa defend. All this game is designed to show that Gachagua is the leader. Unacheki?
But unajua
The leader of the movement, because movement, mtu kama Gachagua anaweza negotiate naye. Mavijana uta negotiate na nani? Itakuwa ni protest every year. So wanajaribu system waga zinajaribu juu chini. Lazima kuwe na kiongozi. Kusipokuwa na kiongozi, bro, jua hiyo kitu Ni kama kudeal na shida, ujui utaanzia wapi. Shida unaiona lakini ujui utaanzia wapi. Ukishika influencer wa TikTok unapata moto iliakishiwa X, unaona? Ukishika influencer wa X unapata kuna wengine sijui wapi waliasha moto, unajua? So lazima sasa wajaribu juu chini. So Gachagua hana bahati, ataekelewa hii ngori. That's why I think ameona aende US kidogo because unajua yeye pia hajasema yeye si kiongozi wa, unaona?
But Gachagua unajua
Hajasema yeye si kiongozi wa Gen Z. In fact,
amesema, acha nikushow kitu amesema kwa hiyo story mimi nikisikiza. Akiwa kwa interview na NTV alisema yeye reason ya kutokea maandamano ni juu Gen Z walisema hawana kiongozi. So yeye ndio maana hakutokea juu yeye sasa hapo anamaanisha yeye si kiongozi ama hapo anamaanishaje?
Oh.
Alisema hivyo, alisema mimi si kutokea juu.
Sasa amesema hivyo ndio, but tukisikiza kwa speech anaongeaje? Juu speech zake zote anasema mimi ile kitu ilifanya nikakosana na Kasongo ni sababu ya kuua watoto we. Nani wanauliwa?
Ma Gen Zs.
Majenzi wanauliwa kwa nini? Ni sababu ya protest. So anajifix ki design, but ukimuuliza anakataa.
But unajua pia sasa kama kuna kitu ina happen ni ma Gen Z washa make it clear. Mpaka sasa yeye anajua.
Washamwambia Gachagua.
Wewe fanya vile unafanya.
We one time ni sawa.
Tusaidie kumpeleka nyumbani, lakini wewe pia tuko na we.
Hatuko na wewe.
Ni vile tu sisi na wewe tunataka aende nyumbani.
Lakini sasa unajua Gachagua is a politician na anaona anaweza change hiyo.
Sasa
Sinakwambia ama jamaa wafikiriagi kama wewe vile unafikiria. Wanafikiriaga kidesign nyingine, wanaona vijana. Mimi tu peke yangu ndio wanakaa ni kama wananipenda. Wanachukia. Unajua wakikaa chini, unajua ni mabuda. Wakikaa chini tu saa ile wanakula mukimo na mamurati. Unajua sasa hakuna kitu Ruto anaweza ambia vijana. Hata Raila hakuna kitu anaweza ambia vijana. Ule mtu tu anaonekana anaweza kidogo, unaona kama hiyo one time pale TikTok yule.
Gachagua
Walai bilahi, hivyo ndio usisahau bado kwa ile ina sako ya Gachagua hakuna boy. Wote ni mabuda.
Yeah, ni wazai.
Akina huyu anaita ngoje huo pale.
Kama hapo kijana mdogo si ni Kalonzo na ako 67. Hii Kalonzo mazee.
Huyu mwingine wa Nyeri anaita ngoje ule mzae.
Mgani mzae?
Ule gavana mzae.
Oh, Mutahi Kahiga.
Mutahi Kahiga. Sasa ndio Mutahi Kahiga anamkalisha chini, anamwambia wewe ndio unaweza. Angalia boda boda sina choro wewe. Walai bila.
One term.
So akiambiwa hivyo inampatia ile I am the only one who can lead this because hawana leader.
Gen Zs.
Na wamesema hawana as in kila mtu anataka kuwa leader wa maboi. Sikudanganya hata ama vijana akina Morara. So ulisikia mpaka alitoa statement nyingine ya kifala ati nimeacha politics.
Morara hataki, Morara si aliwacha.
Because aliona jua mtambui jo majenzi mwana mnamda.
Morara unajua mimi kitu nilikuanga nasema na yeye, na hiyo saa ndio kitu ilifanyanga nikaona mpaka Bazenga mwingine amesema huyu jamaa Rapcha usimlete, alienda pale iko nini and spoke a lot of nonsense. Kebaso mi nilikuwa nakuja from a point of like akubali yeye ni kama akina Ruto, alafu sasa afanye politics zake.
Akubali yeye anataka kuwa kama
Ni kama akina Ruto then aendelee.
Yes.
Sababu in real sense hata angekuwa amekuja kama mtu mzuri, hakufaa hata kuenda aseme ati niliona mnipendi. Unacheki. Mi hata ukiniuliza hata mtu mwenye alifaa kusema ameenda ameretire ni Kasmuel. But Kebaso ile line alikuwa amekuja nayo mpaka ya chama inaonyesha tu huyu ni mtu mwenye ameshabaiwa out.
Anataka hiyo inject. Alafu hiyo jina inject ndio jina tulikuwa tunatumia. Unajua pia mimi nilijiuliza mbona uite chama inject?
Si unajua alifungua chama na hype ya
Juu sasa sisi hata watu tulikuwa tunatumia inject, unajua tuliacha kuitumia. Because sasa ilikaa nikaa sisi ni wanachama wa chama ya. Ukisema inject, unajua kila chama inakuwa na motive yake. Unaweza pata sasa Gachagua ni vile tu alitumia hiyo skiza ground. But slogan yake ile anatumia ni one term.
One term.
Hiyo ndio anatumia hata pale Narok. Nilimchekia aliingia hapo Mandau nini nini. Unajua before Gachagua aingia hapo kulikuwa na ngori ilikuwa imetokea. Sio ulikuwa unafuatilia stories za huko.
Ngori gani?
Ya shamba.
Aha.
Si unajua Gachagua ni opportunist. Aki smell opportunity lazima atake advantage. Hata alibonga kwa hiyo speech yake. Aliguzia. Akasema ile mashamba nani aliiba? Kasongo. Yeye anajua ile kitu yuko kwa roho za wasee. Unajua sasa hiyo ndio kitu moja wa happen na msee kama hauna power. Unataka power. Na sababu kutaka power unajua shida za
Unasahau unaziguzia tu.
unaziguzia guzia. So nilikuwa nimeona press conference fulani katika Mutembei TV, hata nimesahau.
Mandauo sema Gasongo hatutakubali.
Hatutakubali uende na shamba.
Juu apparently yule jamaa anataka kupita nayo ni CS ako kwa gava. So unajua anytime kuna scandal kama hiyo watu hujuanga.
Ni ile yenye aliongea na marehemu. Hiyo shamba ama ni ingine sasa?
Zi. Hii niliona tu, nilikuwa naichekia hapa hivi before tu Gachagua aende. Like one day before Gachagua aende.
Oh, au juu kuna ingine ya Narok bado yenye Ruto sasa alisemanga ameongea na marehemu. Na sasa marehemu ni
Oh, nimekumbuka ile unasema. Hiyo bado ilikuwa Narok.
yenye watu watano walidedi.
Hiyo bado yenye makarao walitumwa. So hii si hiyo.
Oh.
Hii ni ingine.
Wewe Arap mashamba wewe, one time.
Buda, alafu si shamba ndogo jo. Ni 60 acres jo. 60 acres mzee. Unajua msee kunyang'anya 60 acres buda. Huyo ni jamaa amekumaliza. Because according to them, unajua it's the Masai community. So mashamba zao, they don't belong to individuals. They belong to communities. Ndio tuweze ku graze kwa community moja, alafu kujenga unaweza jenga mahali popo.
Moja. Popote.
So katika ile vako yao ya kuishi kitraditional, majamaa wametake advantage, wamerushwa mashake mob sana na hizo.
Na sasa si hao magavana wao tu ndio wanawapeananga.
Si wana sina, of course.
Surveyor tu anapiga tu anajua ile shamba ni ya wale mafala.
Uliona vile Gachagua alienda huko? Nani alikuwa wa kwanza kuzusha? Nani alikuwa wa kwanza kuzusha kwa mtandao? Unajua sasa hizo ndio vitu muangalia kwa mtandao. Nikiona Gachagua wa Narok, the next thing naenda kuangalia ni governor wa Narok, senator wa Narok, members of parliament wa Narok. The first person kuzusha alikuwa Ledama Olekina. Usifikiria hapa utakuja because aligusia hizo shaki. Because mbona hao majamaa embrace Gachagua na huyu kiongozi wao muembrace? Sina maanisha anaweza kuwa kwa hizo market ama?
Anaguzia tu anasema hey, hivi ndio kuko.
Yeah. So Gachagua amesha discover Mandaujo Gachagua nimekwambia ni opportunist.
But nilicheki story hata hao watu Gachagua alikuwa anaongelesha si Mandauo wa ukweli.
Ni Mandau watao.
Hata si hata tao. Mbona story ati Mandauo wa Ruto anakuanga na sticks zile vijiti, lakini hawa Gachagua
Kama ni hivyo basi ni ile jeshi yenye Ruto alienda kubongana. Hiyo kitu niliongelelea, enda uangalie. Enda uangalie.
hawa ni watao.
Ruto in Narok. Si watao. Wale wa Ruto walikuwa wameletwa na Mandai because walikuwa katikati ya jango. Hakuna hao, hakuna barabara, hakuna nini. Walikuwa wamedampiwa. The first thing nilisema vile niliona hiyo crowd, niliuliza hapa ni wapi? Because naturally ndio upate crowd kama hiyo lazima kuwe na ka shopping center, katao. Unajua sasa mimi naongea kama jamaa ufanya ma road show na kule si usimama. Tunasimama kwa katao mahali.
Hawezi simama tu ati mahali watu wanatoka wapi?
Ukisimama mkisimamisha lori muanze kudance, mraia itaka.
Itakuja.
Lakini sasa ile ilikuwa in the middle of nowhere. Kila mmoja ako na nyori.
Na mko
So mi hiyo nikasema hiyo ni hired. Ukiniuliza hiyo ndio hired because ya Gachagua iko tao. Unaona? Na Narok tao, watu wengi washaenda Narok tao. Narok tao inakaa kaa Eldoret town.
Kumegrow grow kuna kaa poa.
Kumegrow buda, ndio mandau mashuka wako, lakini unajua kuna watu wengi sana, unajua watu wengi wenye hata si wa Masai, unajua kutoka hizo kabila wa Luya, Wajaluo. Hiyo ni tao imegrow, Narok imegrow brother. Kiasi.
Na tukikwanga tu hapo kwa Gachagua, kuna story ya kumuarrest. DCI wanasema hawana shughuli na yeye, lakini naona NCIC wanasema ashikwe.
Sasa si hiyo story nimetoka kukuambia sahi.
Hii ya mashamba.
Ya kuwa kiongozi wa Gen Z.
Oh.
Headache ya Ruto ni ma-Gen Z. Unajua hizi vitu zingine anaweza buy, unaona? For example kama Walunje anaweza enda tu abonge na Natembeya, amwambie mimi nasimama time ya mwisho, ni nini nakusumbua baba? Wachana na Wamalwa, wazi ni kitu inawezekana. Na Walunje watafuata Natembeya because watapiga siasa za tribe.
Natembea.
It is easy to buy a tribe, but kubuy Gen Z ni difficult because hawana kiongozi, so wanajaribu juu chini.
Kiongozi.
Gachagua akikuwa kiongozi wao, So watafosiwa. Unajua bado hivyo ndio watu hufosiwa tribal. Ama ujuagi hivyo ndio watu hufosiwa tribal line.
Niko rada.
Because hivyo si ndio Wakikuyu walilazimishwa Uhuru. Uhuru aliletwa na Moi.
Na akapandwa tu.
Wasapere wako hata Uhuru aliletwa na Moi. Wasapere wengi hata wa kwanza wale walimuonaga walisema, "Hey, huyo no," because alikuwa anakaa ametoka kwa bar. Alikuwa anakaa anatingika, wanaambia huyu ndio kiongozi wenyu. Inua mkono. Unajua yenyewe enda uangalie video za kitambo za Uhuru. Zilikuwa aibu mbaya.
Na tena alikuwa amekonda.
Alikuwa anatreatiwa ni kama mtoi. Anaambiwa, "Hey, si usimame usalimie watu." Anasimama. Uko namna Gani watu? Wallahi bilahi. As in, mi nilikuwa naangalia. Naona, hey, huyu ndio kiongozi wa Wakikuyu. Na unaona eventually alikuja akafanya nini? Akakuwa kiongozi wa nini?
Akachukua Wasapere.
So gava inajua vile inafanyanga. Angalia mtu kama Rao. Anachukua gawase, anasema huyu ndiye atakuwa MP. Si unaona?
Msinipatie mtu wa kunisumbua.
Huo si unaona what gonna happen. So Gachagua eventually watamforce mpaka maGen Z.
Watamkubali. So unajua hiyo ndio noma, disclaimer iko.
Eh? Sasa disclaimer, mi hata pale kwa X mi napigwa mawe ya zijuani.
Fanya kila kitu lakini
Niliweka hiyo disclaimer, nikapata sasa kuna wale wasapere wa huko mashamba.
But nilikuwa nimekuchapia Wasapere wa Ocha, wewe watapea Gachagua.
We, wanaanza unatuambia nini? Usimpigie kura. Na unashinda huyu jamaa ananiambia nini? Na we umesema tu Gachagua is not an option because of ABCD. Si unajua? Because tuliangalia vile siasa zake pia si siasa poa. Si siasa za kuendelesha watu
Sasa yeye mwenyewe si mtu mzuri. Yeye hata kama
Siasa zake ni siasa. Unajua Kenya ni kubwa sana mzee. Kenya ni kubwa sana na hauwezi saidia Wasapere ukisaidia Central. Lazima uunderstand Wasapere walitoka Central. Unajua Central hata hakuna mashamba.
wako kila mahali.
Enda Kiambu hakuna mashamba. Wasapere walitoka kwao kitambo. Wasapere wako Eldoret, wako Uasin Gishu, wako Lamu, enda Lamu, as in mpaka MCA wa Lamu ni Msapere.
Si hata women rep. Kwanza nikamsupa.
Juu. Basi unaona Wasapere hata ukienda maeria kama as in, enda everywhere utapata Wasapere wamekita mizizi. Ukienda mahali kama Migori, mtu kama Eddie Oketch anaongeaga Kikuyu. Why? Because ame grow up in a Kikuyu home. Unajua alichukuliwa wazazi wakanini aka grow up. So hauwezi saidia Wasapere kwa kusema mimi sasa nataka nirudi mlima nianze kutengeneza barabara. Huwezi saidia Wasapere hivyo.
Juu hata hawayuko huko.
Hawayuko huko.
Huko hata si ni Waluya wanalima.
Ai, huko in fact huko unasaidia Waluya. Unasaidia Waluya. Mimi kuna time nilikuwa nachukua masimu kwa tenje. Nilikuwa napigiwa simu, jamaa ananiambia nichezee Kriko Isaac. Namuuliza huko wapi? Niko Mukurweini. Nashindwa huko ni wapi?
Jamaa komboka.
Kumbe ni Mukurweini, ako Murang'a ndani. Mwingine ananipigia ako Kafate, mwingine ako Kandara. Na wote ni Walunje. Na kaina wana Isap na bado wanazidi kueneza mbegu za
So unajua huko hivyo sawa anafagia mabibi wa wadosi mbaya.
hata si mabibi wa wadosi. Utu tu.
Mamboch.
Hizi madem tu wa kawaida. Si mimi ni kitu walikuwa wananichapia kwa tenje. Wanasema Wasapere wanalalisha juu ya tei. So wako na demand.
Oh. Unajua Gachagua alisema ati
Uko na dem ndio, uko na dem ndio, lakini unalalisha juu ya katakata maji sayo.
sana sana.
Na ule jamaa ametoka kubeba dhara. Yaani unajua ametoka, wewe unaelewa tu. But me what I'm trying to say, huwezi saidia Wasapere kwa kusema unasaidia mlima.
Nakupata. Ati Central. So unaona
Wasapere walitoka huko kitambo. In fact, kule anaenda US, kuna Wasapere wengi hata kuliko matao zingine kwa Wasapere, unajua hivyo? Kule Samido yuko.
So
Kuna
kama Samidoh anapiga mashow back to back.
because kuna Wasapere wengi sana. Unaweza pata tuseme town ndogo kama Makoyo. Unaweza pata US kuna places kuna Wakikuyu wengi kuliko mahali kama Makoyo. Unaona? Because Wasapere ni watu wa idhaa. Ukienda mahali kama Juba in South Sudan, unaweza pata imebeba Wasapere kubeba because Wasapere ni watu wa masaa. So ukitaka kusaidia Wasapere, Wasapere lazima wakuwe na leader mwenye ataona beyond mlima.
Mlima.
Lakini Gachagua at the moment, yeye zake ni zile za mimi unajua nilirudi wa Munyoro kwanza. Wa Munyoro nikarudi nikaanza kufikiria unashinda.
Kama sasa unajua akienda US akirudi sasa atakuwa na shida tu hapo kwa when I went to America. Nilikaenda nikaongea, imagine hata diaspora hawamtaki. Sasa mimi so unajua atashindanga tu amerudianga nikaenda US nikakonka. But anachikia anafaa kwenda nini recently before hata ashikwe juu hata ma DCI walisema watamshika.
Gachagua wanacheza siasa na mimi ukiniuliza hizo siasa they are the same. Ni watu wenye wako pamoja. Sababu ukiangalia mtu kama Kalonzo ako na Gachagua, si ndio? Wanatembea naye na wanaitana makazi. But ukiangalia right hand man wa Kalonzo ako na Ruto, anaitangwa Muthama, sijui kama unammezea.
Johnston.
Hizi ni siasa zenye zimechezwa na akina Raila for a long time. Na si wenyewe tulikuja kuzijua baadaye, ni siasa zinacheza kwa hiyo design. Ukiangalia mtu kama Uhuru anasema hayuko na Ruto, but Murathe akona Ruto huko Kilifi. Hiyo ulikuwa unasema mazishi. Wanadu nini? Na huyu ni mtu mwenye anajulikana die hard. Wa Uhunye from the word go.
Wow. Ukiona Ruto ukiona Uhunye unaona tu Murathe.
Ukimuona ni kama Murkomen ama Sudi apatikana na Gachagua. Unajua sasa watu wataanza kujiuliza ni aje hapo, unaona? Lakini sasa akai mbele ya kamera kabisa. Lazima ukuwe keen ndio umezee, because wako tu huko nyuma wametulia. So hizi siasa naona ni siasa za kuenjoy wase, because Muthama anafanya nini na Ruto na Gachagua ako na Kalonzo? So unaona hapo wanachezea wase. So hiyo story ya kuweka Gachagua kiongozi wa maGen Z naona ni kama ndio eventually washikane na Wasapere, si unajua? And then sasa ikue huyu jamaa tumpatie miaka ingine 5, sababu kwa sasa makosa ambayo alifanya kunifukuza amerekebisha, sasa nimewekwa tena deputy. Hizo ndio siasa wanataka kupi. Na unajua zime work for a long time.
But sasa majamaa wakiweza pata hiyo power tena inaweza guy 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 guy. Siwezi taka kuamini. Unajua mi hata naweza taka washikane tu hivyo, juu siwezi taka kuimagine wameshikana. But naweza taka washikane ndio sasa tuwafukuze wote pamoja wakose.
Na sasa ukiwafukuza hiyo side ingine itakuwa ni Kalonzo.
Juu si unajua Moses Kuria alisema hakuna elections to happen.
Ah, huyo ni TI naongea. Huyo ni TI naongea. Unajua it is because election is expensive.
Ati consensus.
Unaona? Na kila mtu anataka kuwin. Na saa hii mahali Kenya imesimama brother, na kugarantia 100% kuna mahali Ruto hata kanya. Unakumbuka nikikwambia siasa bado hazijaanza. Siasa zikianza ile campaign ile sasa kama ile Ruto walikuwa wanapelekana na Gachagua, kuna places Ruto hata kanyaga, na sio place moja ama mbili ama tatu.
Kadhaa.
Hii Kenya karibu yote, unaona?
But ni same tu pia na Gachagua ama Gachagua atakanyaga.
Because sasa campaign inamaanisha sasa ni kuongea. There's no way unaweza to convince you won an election na huku campaign. Si unaelewa? Haiwezekani. Ni kama utuambie ulishinda football match na hatujai kuona ukitrain. Hata jamaa mwenye hajui ball atasema
But sasa unaweza kuwa tu mnoma.
eh?
Si
Zi, haiwezekani. Ndio unajua ile kitu ita happen. Kama uende ground inamaanisha kuna mtu amekubaliwa na huo mtu amekubaliwa ground ndio watu watabelieve aliwi. Si unaelewa?
Campaign wezi, unajua chuo unaonanga kuna wase wengine wasomangi lakini saa mateo zikikuja ni kupita nazo. So huwezi kuwa hivyo kwa politics.
Ah, bro, ile kitu inafanya Moses Kuria anaropokwa ni sababu anajua Ruto hakuna mahali anaenda campaign.
Kanyanga grao.
Saa zile katakuwa kameanza kushika moto. Sasa watakuwa wamechagua either ni Maraga ama ni Omtata. Unajua Wasapere sasa wanaangalia sure bet. Unajua Wasapere wataki kubahatisha tena.
Yeah, hiyo ni kuchapa. Juu mimi bana mimi najaribu kuangalia mazee. Ruto mi hata asiwin tu ya pili. For the sake of yeye tu asiwin ya pili.
Si juzi ulikuwa unaniambia hapo ati jamaa atashinda ya pili.
Sasa unajua only a fool are changing mind. Unajua sasa
Wewe nilikuwa na kushow ukiona hii Kenya
lakini sasa mimi niko nyuma ya Maraga mimi.
Maraga
Mimi niko nyuma ya Maraga.
anafaa pia anini afanye mobilization on the ground, because huko ndio unajua mobilization on the ground is the same na protest. That's why zinapatia Ruto headache. Hiyo ni mobilization on the ground, si online.
Mbaya.
On the ground watu wanakuambia tutajaza Uhuru Park Maraga, kesho yake wanamjazia. So Maraga anafaa kuanza kudu hivyo. Anasema mavijana, badala muende maandamano, Fanyeni hivi, kujeni mkutano yangu wapi? Uhuru Park. Unajua sasa haiwezi katazwa.
Hiyo sasa akiitana hiyo sasa mimi nitaenda hiyo sasa. Maraga mimi niko nyuma yake.
Sina na kushow Maraga, if he is the leader of Gen Z, then that is what he's supposed to be do. Aambie tu mavijana live, mkienda protest mtaua, lakini mimi si nimesema nasimama president, si ndio?
But hiyo si ni kitu Gachagua ashaambia mavijana pia.
Ah, gani?
Gachagua si aliona mavijana kitambo sana akawaambia mkienda maandamano serikali inapanga kuua vijana.
So sahi mahali tuko ule leader, because hiyo ndio kitu serikali inaogopa.
Wacheni kuenda.
Usifikiri serikali inaogopa kitu kingine. Ule kiongozi mwenye atakuwa kiongozi wa Gen Z, hakuna mtu atakuwa anafanya mkutano hiyo area. That is the truth and that is politics. So kama Maraga ndio leader, aseme ni aje hiyo mbogi ilikuwa imekaa bala mkamkumadwa, wacheni mimi niende nikomboe Uhuru Park. Ni pesa ngapi? Si ningiriso? Hata kama si yeye atakomboa, si akina Boni wanajua hiyo mchezo. Waende wakomboe, alafu Maraga akuje ku make statement to the youth. So hiyo statement na hiyo mbogi utapata sasa Itakuwa very difficult to deal with because everywhere atakuwa anakanyaga anakanyaga na ameweka rally. Unaona kama hizi Gachagua anaweka. That is why unapata haezi tumiwa goons. Unaona haezi, hata ile yenye ilifanyika juzi tukiongelelea Meru, si unaona kila mtu alijua ni gava imetuma because huyu ni kiongozi mwenye mnajua.
Mnajua.
Lakini sasa Maraga lazima aingie, mimi najua lazima aingie ground. Akidu mkutano kama saba hapa Nai, ati ameenda Jacaranda imejaa mpaka mwisho, amekuja Uhuru Park imejaa mpaka mwisho, because lazima adu hivyo, lazima adu hivyo, lazima Maraga.
But Maraga ulimchekiaje?
Unajua sasa ile kubonga na mraia,
Ulimchekiaje akihepa? Mimi nilicheki tu tear gas canisters mbili ashaingia nation mbio.
ha? Lazima ahepe juu unajua ako ka 70. Unajua mimi nilikuwa cheka tu, lakini pia mimi niliona siwezi pelekana na Gen Z.
Sasa kama wewe unatembea unakuanga na inhaler wewe kwanza.
Eh?
Hapo tu tia.
Mimi maGen Z buda nilikuwa nabaki last mpaka makarao wanajua ule ule tunaweza tandika.
Ule hapana.
So imagine Maraga buda ako ka 70, unajua. So Maraga kama is a true Gen Z leader, yeye ndiye anafaa kuput an end to this protest.
Protests.
Hakuna mtu mwingine. Si maGen Z wanasema wanamdai. Bas, tokeni sasa mkutano zake. Hii biashara ya kuenda oh sijui.
But sasa unajua mahali noma iko ni sasa noma sasa na sisi maGen Z ni moja. Akisema tu ache kuandamana, tutasema amelipwa na Ruto ndio atutuli. So sisi tunataka, mimi kama mimi ukiniuliza, hata Maraga akinibongesha hata kanda mvutia, awache tu watu wafanye kitu anafanya. Sasa yeye tupatane kwa debe tumchague, yeye aanze inchi penye.
Wewe Maraga umesikiza mambo ya maGen Z, lakini bado anaweza do meeting hata kama si maGen Z wataenda.
Basi sasa unajua
Juu meeting ya politics watu hupenda kuenda because sasa ukileta violence mtajulikana kule mmetoka.
Haina shida meeting zake afanye.
Unajua it's a stadium na tuko ndani. Unaona huwezi leta fujo kutoka ndani, lazima utaleta, so tutajua tu kule umetoka. Lakini sasa wajua mahali kaa jiji imetapakaa, kuna huko Haile Selassie na huko kumeshikana na Marikiti. Unaweza pata kuna rundo huko ya watu kaa so tano wamefichwa Marikiti ndani. Unajua huwezi jua mahali hao wasi walitoka. Wewe unaweza jua mahali walitoka?
Ezi.
Wewe unaweza jua mahali walitoka? Unajua hata nataka kufanya video niende mpaka hizo area because mimi mtu wa hizo area. Mahali hawa majamaa walitoka lazima tujue. Sababu tuliwapata tao na rungu. So walikuwa wamefichwa somewhere kwa building tu tao. Si nimekwambia ma politician kumobilize watu kadhaa ni rahisi sana because wanasema kuja na watumia, kuja na watumia, because politicians work in teams. Hauworkigi peke yako.
Wanapiga mboka makolabu.
Mboka, mama kolabo. So mtu kaa Ruto akiwa na mboka anaambia Sakaja cheza kama wewe, sawa. And then anaenda anaambia mtu kama huyu Matakwe cheza kama wewe, watu so mbili. Cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe. And then unapata sasa amejaza Uhuru Park. And then amekuja kusema hii ndio Nairobi walikuwa wanasema hatutaweza. Hii Nairobi, hebu inueni mkono, hii ndio UDA, UDA.
So umekuwa unacheki kama saizi si ako Kanairo, sijui anadu nini Kanairo, but nimeona anapiga malaps Kanairo na nimeona ako na audience big mpaka sana najiuliza hii Kanairo tu ndio watu wameandamana.
Sasa hawezi kosa hivyo venye anadu Maraga anaweza do without money. Hivyo ndo najaribu kusema. Because lazima atry. Lazima atry. Lazima ashow Ruto maboys, and then maboys ni watu wa kuchochana. Once washajua Maraga ndiye ana happen. Unajua watakaa mtu na bado kuchukua content. Unajua hivyo? Watakaa mtu, hawatakosa kukaa. Lakini lazima a make sure anajua hii ni war, haitakuwa rahisi.
Basa Maraga sidhani ako willing kupiga hiyo shughuli.
Ah, bro.
So umeona kwanza alitolewa security akababaika.
Atoke kwanza. Ai, hapana. Anafaa kuwa na jeshi yenye itamsaidia. Zile ma area sasa za Eastlando. Kama huko nini kuna uwanja unaitwa Drago kubwa sana. Lakini Rao lazima wachezage hapo before ile autoke hapo uende Jacaranda. Usiende hiyo uwanja.
Jacaranda si ni ile ya bunge ya wananchi.
Ni hiyo uwanja ni bigi kuruka. So akajaza hiyo, ajaze hiyo Drago, ajaze Uhuru Park, aende kwa ile uwanja nyingine ya Baba Dogo. Na maGen Z unajua watamsupport. Because ni maGen Z ni kuchochana tu, wasemeni aje, tutokeeni tu massive tuoneshe huu.
Basan
Unajua lazima pia muoneshane. Unajua Ruto haezi mrespect tu kama hajajua ground vile kunaka. Sababu Ruto buda akipiga hesabu mazee anatumia like over 10 20 million mkutano mmoja on the ground. So akiona wewe unaifanya for free anajua wewe utakuwa headache.
Because unaweza amua kufanya mkutano 5 per day. Unajua utamtandika.
Mbaya juu zako ni free.
Yeye anakuja umo, wewe unaanzia gedho. Unaona? Unaanzia gedho.
Na vile ghetto raia ni bigi mazi.
Na hii ni raia, si umeona raia iko ready kukuja mguu. So mtawafungia na malori. That is not fair political game. Watu watakuuliza mbona unafungia mashabiki wa Maraga kuenda kwa Sasa unajua hiyo utakuwa na mileage yake itakuwa inapanda mbaya.
Kwa mkutano.
And then sasa watu wajue hizo ngori zote zili happen. Watu wamefungiwa kuingia huku juu ya Maraga. Wajue umempropel because watu watajua he is the. Me I'm just trying to say kama ni leader wa maGen Z.
But sama hata story na kujia nini kiangalia story yote. Well, mimi naweza taka kuvotia Maraga, but sasa sitaka kumvotia design yenye siko sure, design yenye naona hata win, sitaka kuspoil vote yangu nikicheki, unaona?
Sasa watu wengi wako tu kaa wewe.
So mahali story na kujia ni kama akina Matiang'i finally wanaweza shikana na akina Gachagua waseme tusimamishe Maraga. Yaani kila mtu ambak.
Hawawezi, hawawezi, hawawezi because hawawezi sababu unajua Maraga ana represent kitu yenye wanaogopa.
Ama sana juu Maraga akisimama peke yake hawezi.
Maraga ana represent first of all accountability. Unajua kila mtu amekuwa kwa hii gava hajakuwa accountable.
Itawatoka.
Hata Gachagua ako na scandal.
Ambayo.
Na si moja ama mbili. So Matiang'i hawezi taka hiyo story because alikuwa kwa gava ya Uhuru na gava ya Uhuru ndio ilichukua loan kubwa zaidi kwa hizo nchi za nje.
Hata Matiang'i si niliona akijifanya ati kuitisha extrajudicial killings River Yala, nikashangaa huyu.
Watu wanamblame, wanamwambia wewe utatuambia nini? Unatuambia nini? Unatuambia nini? Because umetolewa ng'ambo kule ulikuwa we tayari ulikuwa ushaendelea na maisha. So si wewe unataka kuwa rais. Kuna mtu amekuambia ni aje jemo. Tukapush jina yako inaweza kuwaje? Watu wanajua wewe ni mchapakazi. Unajua pia gava haitumiagi project yenye yezi work. Inataka ka project at least ka believable. Huwezi chukua mtu kama Morara Kebaso and then sati aanze kubakiwa na Kalonzo na Gachagua. Unajua watu wataanza kuona hii naye ni pro.
Hii nayo tu hii. Hii ni propaganda. So acheki hata tu already vile tu Kebaso alishikana nao majamaa tulijua tu wakai.
Akai. And then Morara Kebaso pia na yeye hakufanya vile nakuambia, hakukuja kwa ground. Wewe kuja ground. Hata kama utakuwa na jeshi ya mtu mbao. Unajua hii ni kitu yenye mimi na understand because nishafanya campaign za mtaa. Uone kama tuna watu so wanakuamini. Kesho yake wengine so, wewe ni threat.
Unakuja kama umefunika mbaya.
Wewe ni threat because sasa kudeal na wewe lazima nilete magun ka sota.
MCA huko ni.
Na unajua si nimekwambia unapiga hesabu magun so tano piga tu roughly. Magun so tano kila mtu dhao, hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo si ni tunaongelea 500K hiyo ama tunaongelea ngapi?
Tunaongelelea 500K, si ndio?
Ndio ni 500K.
500 sasa magun ka so tano sasa kila mtu amepewa dhao because
Ni 500K.
500K. Unaona?
Na 500K sasa tena walipe dhao asubuhi dhao jioni.
Sasa maybe umewa transport. Umewa transport, maybe umewabaia tei.
So unapiga 1.5 mita mbili.
So hiyo tuseme ni nusu mita. Alafu sasa since mimi nimejua nataka nikuhemesha. Unajua siasa ni kuhemeshana. Napiga mkutano kaa tatu. So hiyo ni 1.5 per day. Because unajua magunzi lazima utawali. So itafika mahali nitakulemea, utaona ai, huyu jamaa imefika mahali so uanze kuleta hizo ma scandal za tupa yeye ndani.
Enda kulemea.
Tupa yeye tupa yeye ndani.
Sababu wa hemi.
But basically ikikuja ni kwa uongozi, maGen Z wengi wanaona wameamua Maraga.
Mi niko kwa Maraga mimi damu sasa.
Sasa kama wameamua Maraga, that is the only card. Maraga aanze kufanya, aanze kucheza.
Kama
Anaweza kuja mtaa. Unajua si lazima anaweza kuja mtaa vile Gachagua ukamtaa.
but akina Gachagua
Unajua ni low budget meeting.
akina Gachagua wasipomsupport atawinaje? Akina Gachagua akikataa.
Wasipomsupport na akuwe ako na power kama hao, ata win because ako na maGen Z na maGen Z wanaweza supportiwa na wazazi wao. Unajua wazazi wa maGen Z ndio waliweka Ruto kwa uongozi. Si unajua mabuda na mamadha ndio walichoma.
Si we kama mbuda si ulifanya hivyo pia. Si ndio?
Wacha niseme sisi kama wazee tulichoma picha. Sababu Ruto alitukuta kwa kanisa.
Saizi mnasema tu
Ruto alitukuta kwa kanisa kama tumenyamaza, tumelea watoto, hatutaki mambo mingi. Akatuambia atashughulikia watoto. Wewe unajua hiyo kuingia kwa machache iliokolea huyu jamaa.
Huyu jamaa nilimwona mahali amevaa mpaka zile nguo za Legio Maria.
Unasema Legio Maria bro. Mpaka zile zingine za nini wa Wale wa huko Uluyani, unajua Uluyani kuna dini zaidi ya so.
Si ndio Rurango, kuna mahali kwa nimbe yongo, oh, Rurango ae, eh. Huyu jamaa ukiangalia mpaka unajua we wagalgal alikuwa amemtengenezea mpaka ngoma. Sote tunasema Rais Ruto, sote kiboko tosha.
Ai,
Noma. Huyu jamaa alikuwa amepiganga hiyo shughuli
Alikuwa amepiga hiyo shughuli kabisa, alikuwa amepiga hiyo shughuli kabisa. So wazazi, I have a feeling wanaweza support watu ma Gen Z because wana feel hii makosa ni yao.
Emergency. Watu wachukue tu kura.
Watu wachukue kura na ID, wale mavijana wananyimwa ma ID, make sure umeraise hiyo issue. Ndio isikuwe chini ya maji.
But ID siko sure kama watu unajua mimi for the longest time nilikuanga sichukui ID juu ya hiyo excuse ya hazitoki. But sa time yenye nilienda kuchukua, mimi ile tu kusema ukweli wiki 2 nilipa. Nilichukua tu hapo Kasa place inaitwa Seasons. Haikukaa. But mimi kichwa yangu ilikuwa sana na watu wanasema zinakaa, so sikuwa nachukua. But naweza sema tu watu wa apply.
Mavijana wachukue ID na mavijana watoke mikutano za viongozi wengine. Na Maraga haezi kosa do ya mafuta.
Aanze makuzurura.
Na haezi kosa mtu wa kumuongelelea. Unajua pia Gachagua si unajua pia run for president but anaongelelea mtu. So Maraga pia lazima akae akijua atakuwa na watu wamemzunguka wenye si wazuri but wanaweza ongea na watu.
But unajua Gachagua haezi zunguka hivyo akipiga makelele alafu apatie loser.
Nasema unajua pia impeachment isipopita haiwezi simama.
Hiyo haina shida.
So atakam na design ya mi niko na chama yangu, nataka chama yangu itoe ma ministers, unajua kadhaa kwa wale watu ambao walianguka nini DCP. So in that way atakuwa na a stake in government, atakuwa na watu in cabinet na watu in parliament. So uko na watu in two arms of government. So ukiwa hivyo unaweza influence decisions. Na hizo decisions ni gani? Decisions zenye zinakufavor because you are a businessman. Unaweza enda uambie watu wa kuleta mafuta, nataka tufanye hivi na hivi na hivi. Mnisaidie hii chama yangu kampeni ya hii mwaka inakuja. Na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu wamedraft bill tayari bunge.
Tukiingia.
Mafuta kuingiza itakuwa hii na hii na hii na hii. Serikali haitakuwa inaguza hii na hii na hii na hii. Unajua wase watakupatia do because uko na stake. Unajua wanaona tayari uko na hizo votes, uko na watu kwa executive, uko na watu kwa legislature. So wewe ni mtu very powerful, na hivyo si ndio Rao amekuwa powerful. Unafikiria Rao amekuwa powerful aje?
Si Gachagua nimecheki kuna wase wanasema anataka kupiga hizo ma footsteps za Rao na atadunda mbaya.
Yes, hata piga chini maana hiyo ndio kitu yenye mimi nasema wasee wazuie kabisa isi happen.
Juu akidu hivyo ataanza kukua ka god pia.
Juu once akidu hivyo mavijana wataweza kulead, watakuwa kama sisi. Unajua sisi tulienjoywa na political parties, that's why unapata akina Rao wamekuwa in politics for 40 years because waliweza kuhandpick huyu naweza chukua Kasmuel. Unaona Rao alichukua Kasmuel, so ataenda amplant mahali kaa Kasipul, so atakuwa na serve interest za nani?
Ni mfanyikazi wake tu.
Huyo jamaa anaweza kuna kitu watu Kasipul wanaweza mwambia hata wavunja atakuwa ngondo were mwingine, unaona wewe hujawahi ona because huyu jamaa ako loyal tu.
Ai, wapi? Baba.
Si unasikia wanajitaga mimi ni ng'ombe ya?
Kama Matakwei unajua alikuwa anaulizwa na Obinna ati saa hizi Rao ashikane na Gachagua, wewe unaweza fanyaje? Matakwei anachanganikiwa. But yeye alikuwa anajibu tu ya ati Rao akiachana na Ruto saa hizi wewe unaenda wapi? Mimi ni ng'ombe ya baba. Unajua huyu ni MCA, nilikuwa nashangaa kwani Korogocho alichagua jamaa anakaaje?
Walichagua chama, walichagua chama na hiyo kitu manzie nimerudia hiyo kitu mpaka kwa X mara kaa so.
Suti.
Kama maGen Z wanaweza kuwa na their own independent candidates because mavijana wengi wa young. History ya independent, kuna maboys walikuwa na run, wacha niseme kuanzia 2002 time ya Obako, wa maboys wengi sana kutoka Mathare walijaribu independent wakaanguka. 2007 wakajaribu wakaanguka because wale mavijana walikuwa hiyo time. Nime have hii argument na wasee kadhaa on X ya difference ya millennials na Gen Z. Millennials walikuwa ni strictly tribal. Hakukuwa na story mingi. In fact ilikuwa so tribal that Wakikuyu wa Kiambu walikuwa na chama ni tofauti na Wakikuyu wa Murang'a. Wako na chama yao na Wakikuyu wa Murang'a wako na chama yao, but rais ni mmoja. As in kuna mahali walikuwa wanakubaliana na kuna mahali walikuwa wanakataa. So hiyo system ilifanya hakukuwa na independent minds because everyone alikuwa lazima ukue usipokuwa hiyo pande na hiyo pande, si unajua ni chama ya mtu, si unajua si chama yako.
Ako pande ya mtaa kwao.
So kuna sheria. So kama MCA na MP maboys wanaweza kuwa na independent candidates, then unaweza pata parliament iko a bit more free because iko na independent minds, iko na watu tuseme for example watu kaa, hata usiweke watu wengi, weka watu so independent, watu so peke yake.
But unajua hata independent hata
Hao majamaa waocha wakikam na ukabila, hao watu so ni namba inaweza sway hata finance bill iende pande hii.
But unajua mimi independent ile story nataka kukupea ni nishaona vile independent MPs kidogo wanaweza fanya, which si kusimama na kukuwa independent ni kubaiwa.
Eh?
Siku ya leo ukisikiza mtu kama Elijah Korori, huyo ni MP Elijah Njoroge, MP wa Gatundu North. Huyu jamaa hata kama hauyuko rado unaweza dhani yeye ni MP wa UDA. Yaani aliingia UDA kabisa. Ukiangalia mtu kama Karauri, MP wa Kasa.
Huyo ni independent.
Si yeye aliingia independent.
Oh.
Ukisikiza akibonga unaweza sema huyu ni jamaa mwenye ako UDA. So for that reason ndakwambia hata independent wase wakikuja wakuwe so na chiki kama itakuwa tu ni mwenye tu ako na maganji.
Ah, but unajua pia voting bado ina change. Saa hii 2027 watu watakuwa wanasikiza at least, wacha niseme I'm hoping watu watakuwa wanasikiza ideas. Unajua time ingine bado watu walikuwa independent, but unaweza pata mtu ameingia independent, for example kama Mohamed Ali, eh? Ni sababu zile options zilikuwa huko za ODM na UDA zilikuwa wote ni watapeli, so watu wanaona huku wacha tujaribu independent. Unapata pia independent pia ni nini, ameplantiwa bado. Unajua bado political parties bado plant candidates, unajua hivyo, bado wanafanyaga hivyo, wanasema hii area manzi ODM haina, si ati ni uongo ama nini bro. For example kama mimi ni mtu kama Gachagua hivi na nataka ma MP watatu wajaka, sinaweza enda niwaambie mi ndawa back, but msitaje DCP. Siri ni usitaje DCP.
So hawa wasimame na independent
Alafu sasa wakishachaguliwa wabadilishe ni waingie DCP.
waingie DCP.
Ah, wakuwe tu yani wanaonekana wako pande ya. So ndio nitakuwa nime weaken the party in that area. Wacha niseme that is how hii imekuwa ikichezwa. So I think that's why unasema ni matapeli. But bado mavijana wanaweza change in a way that utasikiza policy za msee. Ndio hakuwezi kosa matapeli kama 10, 20.
Of course.
But tukiendelea na hiyo trend ya independence, utapata tutakuwa na an independent parliament. Unaona? Ukiwa na an independent parliament, one day unaweza pata kuna an independent president. Mtu anasimama tu peke yake. Inawezekana mzee ya.
Ana win.
Inawezekana mtu kama Maraga aseme mimi sina chama. So kama wanataka kunisupport ni sawa.
But hiyo inaweza kuwa place fiti. Unajua mi vile naangalianga Kenya, tunakuanga tumejikunjanga place yenye ni chama kwanza. Unaonanga tu hata dem akiongea tu kwa kitu inakaa ni kama ana support maboy, anaulizwa unasimama na chama gani? Unacheki chama, unasimama na chama.
Bas. Chama na hiyo ndio kitu tunafaa kumaliza brother man. Tunafaa kumaliza kabisa. Tunafaa kumaliza kabisa sababu at least for the first time, unajua mimi vile nimeenda protest, nimejua hii ni generation yenye at least wanaweza sikiza an independent mind. Because sisi hatukuwa tunaweza sikiza ani.
Hiyo
Ukikaa mtu tuambie vile uta change garbage nini, tunajitoa. Si ati ni ujinga ama nini. Mavijana wengi sasa wazee, acha niseme wazee sababu sasa ni vijana.
Vijana wa zamani.
Wazee wengi unajua hata by the way nimepigwa madimanga na mabuda pale X.
Oh.
Unasema nini? Tuko na ukabila, wacha ujinga, tuna support majenzi. Nasema sasa hivi mnawasupport lakini kule tumetoka. Sasa hata mnawasupport sababu vile kamenu kamewanukia.
Kamenuka.
Na mkajua mliblanda. Yeah, na kuna jamaa tulikuwa tunabishana naye nikamwambia the only generation that fought a tribal war unajua ni gani? Ni millennials. 2007.
But unajua tu
Hao ndio the only generation walichukulia na mapanga based on wewe ni Mkikuyu na mimi ni Mjaluo. Hizo ni vitu hatuwezi overlook. Number 2, football imekufa kwa nini? Tribalism. Sisi tukiwa wa young tulikuwa tunajua tu automatically AFC Leopards ni chama, ni football, ni team ya Waluya.
Ni team ya Waluya.
Na wale majamaa tuli grow up nao Nairobi, si sasa Ocha, because mafootballer wengi wametoka hii Nairobi. Na nakumbuka kama kuna time nilikuwa gana joke kuhusu Simeon Mulama, sijui kama unammezea.
Na kwa FC.
Simeon Mulama ni Mluya. So I think alitoka AFC akaenda Gor.
Keja yao Ocha ikachomwa because of tribalism. Nakwambia kalikuwa ameshika yani kalikuwa kameshika ile ukabila ile mbaya, unaona. But naona at least Gen Z, unajua ndio hata ukienda na huko Ocha utapata kuna wale mimi ni Gachagua, zinilete Riggy G.
One time.
One time Cousin.
Cousin. Hai shemeji.
Kuna wale wako hivyo, but wengi, wacha niseme wengi, they are ready to listen to. And then unajua pia sababu ya education, unajua pia sisi unajua wengi hatukuwa
Ilikataa.
masomo.
Na nyinyi mbona ilikuwa inakataanga mapema hivyo?
Nishapigia hiyo story pale iko nini. Nimetoka kwa ile generation ya millennials, sisi ndio tulikuwa generation ya dropouts.
Oscar Sudi representing. So cheki tu mko tu Farouk Kibet.
Yes, representing. In fact hata kulikuwa na TV shows inaitwa Dropout. Kanye, album ya kwanza kabisa ya Kanye West inaitwa Dropout.
Ilikuwa ni global, si Kenya tu.
Ai mzee, ni sababu ya kuonwa vita. Mimi nimepiga story kwa iko nini wale watu waende wasikize.
Oh.
Niliona ile mboko mwalimu amekuja nayo nikamwambia bro jo. Ai mimi hiyo mathematics wacha sasa nikuachie.
Ngori. Wacha nifungie hapo hivyo.
Alafu kuna kijana alikuwa mbele yangu jo. Niliona amepigwa, jo, jamaa amepigwa mpaka sauti ya kulia imechange. Ameanza kulia kama mbuzi.
Anakaa ule mwenye alikuwa kwa stage, umecheki hiyo video?